Kũraga gwitũ. Na kahinda ga itonga tũgeciria tũtirĩ hakiri-rĩ, nĩtũthirĩte nĩguo. Rĩu mũtĩ ũyũ rĩ, tũkũitĩrĩria maĩ kuma gĩtina-inĩ nĩguo. We wa bodaboda, we wa mama mboga, we wa maĩ, we wa kanyu. Na inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũthondeka thirikari, mũtũheithie wĩra. Nĩtwaiguithania? Nĩtwaiguithania? Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante, asante. Mũkire wega na ihenya. Seneta witũ rĩ. Atĩrĩrĩ. Tũrĩra atĩrĩrĩ. Na ti tafadhali. Ti tafadhali. Gavana ũrĩa ũroka Naikuru nĩ Susan Wangari.
Shikia mic juu, shikia mic juu. Shikia mic juu, shikia mic juu.
Naona hustler mko wengi kuliko siasa. Na nyinyi mnataka kuunda serikali, si ndio? Basi hiyo ndio maneno.
Habari zenu? Muriega? Mwiho? Mwikuo? Mwina Ruto? Mwinake? Inyuĩ mwinake? Haya, ndaigua akiuga rita rĩrĩ arathiĩ gũthondeka hau mbere nĩ andũ haha haha thĩ.
Asanteni.
Mĩbango yothe ĩkambĩrĩria na andũ arĩkũ? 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 Gũtirĩ Mũgĩkũyũ, gũtirĩ Mũturukana, gũtirĩ Mũkare, nĩ andũ haha othe. Nĩ wega.
Aya, nĩtwaiguithania? Twĩ hamwe? Twĩ hamwe ithuothe?
Haya, watu wa Bahati ya mjambo, watu wa Nakuru Muriega, Mwathani agocwo, Ngai no mwega, ende ciothe, chamge. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi naona mahasla mko area, sasa hawa watu wengine washuke. Kujeni. Basi mimi nimefika hapa leo, si mnaona hasla senior yako area, na.
Nikiwa si mgeni, mimi nimekuja hapa Bahati siku nyingi. Nimekuja hapa Bahati na Nakuru siku nyingi. Tumefanya kazi pamoja na nyinyi. Tumefanya kazi ya maendeleo, na mimi nakuja hapa kusema watu wa Nakuru, asanteni sana kwa umoja wenu na asanteni sana kwa kutushikilia. Sawa sawa. Mnajua serikali ya kuunganisha Kenya ilizaliwa hapa Nakuru. Si ni kweli? Na hapa Nakuru ndio tulizika siasa ya ukabila. Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, asanteni sana. Nyinyi ni watu waungwana na nyinyi ni watu wa Mungu. Kwa sababu Nakuru hii imebarikiwa. Hapa ndio safari ya kuunganisha Kenya na kuweka maendeleo mbele ilianzia hapa Nakuru. Tuko pamoja Nakuru? Mimi najua tulikubaliana na nyinyi mambo ya barabara ya kutoka hapa kwenda Solai mpaka Subukia karibu kilomita 70. Hiyo barabara tumewajengea, imefika mahali pazuri. Huyu mjumbe wenu Mheshimiwa Kimani Ngunjiri pia alinieleza kuhusu barabara ya Kithioro na Kiti Mboronyo na hii ya Maili Sita. Hiyo barabara tumekubali kama serikali ya Kenya tutajenga, tutawawekea lami. Ndio hawa watu wa bodaboda, ndio hawa watu wa bodaboda na wafanyabiashara wengine wote waweze kutembea na magari zao na pikipiki zao zisiharibike, kwa sababu barabara itakuwa ni sawa. Niko Kanatigo, tumekubaliana, tumekubaliana. So hiyo barabara ya Kithioro na hii barabara inakuja mpaka hapa, hiyo barabara tutawekea lami, tumetangaza tayari, tumetangaza tayari kandarasi. Sawa sawa. Mimi vile vile nataka niwaeleze hivi, tulikubaliana na mheshimiwa ya kwamba mahasla ni wengi Bahati, na tunataka tujenge Technical Training College mahali wanaweza kwenda watafute ujuzi wa ufundi, teknolojia na taaluma mbalimbali. Sawa sawa? Yeah, programmed with the Hustler Sound. Sawa? Tumekubaliana? Basi sawa sawa wangwana. Mosmos. Tuko pamoja? Na sababu hiyo, kwa sababu tulikubaliana, mimi nikasema ngojea tu boss, ngojea. Mimi tulikubaliana na nyinyi na nilimwambia Mheshimiwa Ngunjiri, hata ingawaje leo nimefika hapa, vijana tafadhali, tafadhali, ngoja ngoja ngoja, sawa sawa. Mimi nataka niwaambie hivi, leo tumefika hapa kwa sababu ya mambo ya empowerment ya vijana wa bodaboda. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie vijana, wa hapa, tumejenga Technical Training College hapa Heroes. Tunataka vijana waliomaliza shule waende pale wapate ujuzi wa ufundi na teknolojia, ndio tuwapange vile watajumuishwa na vile watachangia katika kupeleka Kenya yetu mbele. Tunaelewana? Hiyo ni empowerment number 1. Lakini vile vile tumefika hapa leo kwa sababu tuko na mahasla wengi, na hawa watu wa bodaboda ni wafanyibiashara. Mtu ya kiosk ni mfanyibiashara, mtu ya mama mboga ni mfanyibiashara, yule wa kinyozi ni mfanyibiashara.
Yule ya kupaka viatu rangi ni mfanyibiashara. Na tumesema hata na hawa wanahitaji kuinuliwa ndio Kenya hii iweze kwenda mbele. Tumekubaliana? Ndio sababu mimi nimefika hapa leo tufanye empowerment ya hawa vijana wa bodaboda. Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie hivi. Mimi nataka niwaambie hivi. Sawa sawa, wangwana nimewaona. Sawa sawa. Mimi nataka niwaambie hivi. Tulianza hapa Nakuru. Nakuru hoye. Nakuru hoye. Tulianza hapa Nakuru na tukasema tunazika siasa ya ukabila. Mimi nataka niwaambie Wakenya wote kutoka hapa Nakuru tena ya kwamba hiyo siasa ya ukabila tulizika hapa Nakuru na haiwezi kufufuka tena. Mimi nataka niwaambie from Nakuru ya kwamba tukienda mbele hatuongei siasa ya makabila, tunaongea siasa ya mahasla. Tukienda mbele hatuongei siasa ya wakubwa na wadosi na viongozi, tunaongea siasa ya hasla na mwananchi mdogo. Hatuongei siasa ya mamlaka na vile inagawanywa, tunaongea siasa ya empowerment ya mama mboga, ya mtu wa kinyozi, ya huyu wa bodaboda, ya ule wa mkokoteni. Hiyo empowerment ndio tutazungumzia. Mambo ya power na position itangojea, my friends. Ama mnasemaje watu wa Bahati? Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Tunaelewana? Hebu mnisikize vizuri. Sawa sawa. Hebu mnisikize vizuri. Siku nyingi tumekuwa na mjadala ya viongozi na wakubwa. Tunasema safari hii tutakuwa na mjadala ya wananchi wa kawaida. Ile tumeongea siku mingi ya viongozi, ati kiongozi atapata, akipata ndio mwananchi anapata, hiyo tumengojea, imekuwa ni hasara tupu. Badala ya kusema kiongozi akipata mwananchi amepata, sasa safari hii tunasema mwananchi mdogo apate, yule kiongozi ajipange. Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Mimi nataka niwaulize, mnasema tuendelee kuanzia juu ama safari hii tuanzie chini? Safari hii tuanzie wapi? Nataka sauti ya Nakuru, mnasema tuendelee kuanzia juu ama tuanzie chini? Mnasema tuanzie chini? Safari hii tuanzie na mahasla. Safari hii tuanzie na mama mboga. Safari hii tuanzie na mtu wa mkokoteni, na yule wa wheelbarrow, na yule wa kinyozi, na yule wa kupiga rangi viatu. Kwa sababu tukisuluhisha mambo ya mtu wa chini, wale wa juu watajipanga. Ama ni aje? Tuko pamoja? Nakuru tuko pamoja? Ndio mimi nimefika hapa. Mimi ndio Deputy President wa Republic of Kenya. Na kuna watu wengine wazembe wananiambia ati wewe Deputy President, wewe mtu mkubwa, unafanya nini na mahasla wa bodaboda? Mimi nataka niwaambie hawa watu wawache madharau, wawache kiburi, wawache vitisho, wawache matusi. Wera ni wera, kazi ni kazi. Ama ni aje? Hustle ni hustle. Tuko pamoja jamani? Niguo kana tiguo? Tunakubaliana? Na mimi nimeshawapatia ilani. I have given them notice. This time round, we are not starting from the top. We are starting from the bottom. For a very long time, we have discussed about leaders. We have discussed about the mighty. We have discussed about the top. This time round, We are starting from the bottom, from mama mboga, from the kiosk guy, from boda boda, from mkokoteni. Tukianzia huko, tukisha sort out mambo ya mtu wa wheelbarrow, yule wa kule juu atajipanga, anajua vile atakaa. Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Tumekubaliana? Tuko pamoja? Tuihamue. Tuihamue. Mnasema tutatembea hii safari pamoja? Eh? Hawa watu tuwakataze wawache makabila, waongee mambo ya mahasla. Na unajua kuna wengi wamelewa kukabila mpaka wanaanza kutukana ati mtu mdogo, ati hao watu wa bodaboda, ati wale wa mkokoteni, ati wale wa wheelbarrow, ati ni wezi. Sisi tunawaambia my friends, wacheni matusi. Wera ni wera. Ama ni aje? Hustle ni hustle. Kila mtu aheshimiwe. Ala, ama wakwende. Na unajua mimi najipanga na hasla kwa sababu mimi najua mahali nimetoka. Mimi nilikuwa nauza kuku barabarani. Leo mimi ndio deputy president wa Kenya. Ama ni aje? Sasa wewe mwananchi mdogo, wewe mtu wa bodaboda, na wewe unasukuma wheelbarrow, na wewe unasukuma mkokoteni, usikufe moyo, kuna Mungu. Vile mimi nilitoka kuuza kuku, hata na wewe Mungu atakujalia siku moja. Ama ni aje marafiki zangu? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Watu wa Bahati tutatembea safari hiyo pamoja. Eh? Tuihamwe. Eh? Mumejipanga 2022? Na niliwaambia hawa watu wakubwa wakubwa hawa wako na matumbo kubwa na kiburi mingi na matusi mingi na madharau mingi. Niliwaambia nyinyi endeleeni na madharau, lakini hii serikali ya 2022, mama mboga na yule mtu wa kinyozi na yule mtu wa bodaboda ndio tutaunda naye serikali 2022. Endeleeni tu na tumbo kubwa na muendelee na kiburi na endeleeni na madharau, lakini serikali ya 2022 tunaunda na hawa. Ama mnasemaje? Nyinyi mko tayari? Mko ready? Mko chonjo? Mko rada? Bas. Bas, nafikiri tumekubaliana. Hebu nione wale wanasema tutaunda serikali ya 2022. Bas. Sasa sikizeni my friends. Sawa sawa. Sawa sawa. Tumesema tunaanza hapa chini, sio? We are starting bottom up. Ama ni aje? Eh? Hivyo. Hivyo. Bas, sasa hapa tunataka wapi?